Twende kwa Yesu.
Amen. Basi tutaongeza tena wimbo wa kitabuni. Namba 5.
Kumuinua huyu Yesu. Mwambie tunakwenda kumuinua huyu Yesu. Alafu kuna wengine hadi wamekasirika jamani. Usikasirike nyumbani mwa Bwana jamani. Hebu ongeza tabasamu tena. Vigelegele tena kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya wanawake. Bwana ndiye. Bado. Bwana ndiye. Jamani, mnasikia sauti yangu au kule inasikika kule? Wanawake, Bwana ndiye. Amen. Tunaenda kumwambia Baba asante. Amina eh? Kwa mambo mengi aliyotutendea. Haleluya. Amen. Haleluya, tumwambie Baba asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Asante sana studio, nashukuru sana, Mungu awabariki. Nashukuru sana Praise Team, Mungu awabariki sana sana sana. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Basi tunakaribisha mchungaji Baba, karibu.
Haleluya. Haleluya tena. Tupige Bwana kwa makofi yako, kwa vifijo, kwa nderemo, kwa hoihoi. Nisamehe nimechelewa, lakini ni kutokana na huduma. Bwana asifiwe. Najua huwezi kumkasirikia mchungaji. Mpendwa, hata akimkasirikia mchungaji unaona anafanyaje? Hapa hapajakawa sawa. Lakini naomba mpokee msamaha wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipita kule kanisa la Kingdom Impact Christian Center kwa mchungaji Musa, ameletwa mchungaji mwingine. Kwa hiyo huyo mchungaji hawezi kutoka pale, wanabadilishana tu kama biskuti. Yaani lazima mwangalizi afike pale amkabidhi kwenye kanisa. Na unajua kama hivi Na hata hivyo siku nyingine naweza kutokea hapa Penueli. Amina. Yaani mumuombee mchungaji kwamba mimi niwe jiwe lile linalotoka ukurutu, lakini ukurutu wenyewe ukiwa hapa hapa Penueli. Naweza kufika tu kwamba mchungaji hautakuwepo hapa, utaenda kuhudumu kule Kigoma. Kwa hiyo lazima mlipokee. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Wanawake mmependeza sana. Haleluya. Haleluya. Kimasai sio Kimasai, Kigogo sio Kigogo, Kinyamwezi sio Kinyamwezi. Mmependeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kawaida huwa tunakuwa na maandamano, si ndio? Sasa muda umeenda. Mkurugenzi, hekima yako. Mfanye tu. Basi tokeni chapu chapu faster. Nendeni faster kama askari. Yaani nendeni faster. Twende haraka haraka.
Tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana
Tusimame, tusimame tupokee maandamano.
nimerudi tena,
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbingu na nchi. Baba, tuko mbele zako siku ya leo, mfalme wa amani. Baba, tunasema asante Mungu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako, tunaliinua mfalme wa wafalme, maana hakuna kama wewe Jehova. Tunakushukuru kwa kutupa fursa hii ya siku ya leo kuwepo mahali hapa. Tazama Baba, watoto wako wamekuja na mafungu yao ya kumi, Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, Baba, ninawaweka mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu, ukawabariki Baba wa rehema. Baba, ukawaongezee maradufu Mungu wa mbinguni, maana wewe ni Mungu wa kuongeza, mfalme wa amani. Tazama Baba, wengine tumekuja na sadaka zetu za kawaida Bwana, tunaziweka mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Bwana, ukakutane na kila mmoja mmoja, mfalme wa amani. Bwana, ukaongeze. Wewe sio Kupunguza Mungu wa mbinguni. Baba, ukawabariki watumishi wako Bwana, bariki mashamba, bariki biashara, bariki kila wanachopatia kipato, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amina. Basi wakati tunaendelea kumtolea Mungu wetu, nikaribishe kwaya. Nikaribishe kwaya ya wanawake, nyimbo mbili, karibuni. Basi tutakuwa tunatoa sadaka, na baada ya sadaka hii kuna mtu atakuwa na sadaka ya shukrani.
Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya wokovu wetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba moja, Biblia ni neno la Mungu. Namba mbili, Mungu mmoja tu wa kweli. Namba tatu, Yesu ni mwana wa Mungu. Namba nne, anguko la mwanadamu. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Namba tano, wokovu wa mwanadamu. Namba sita, ubatizo wa maji mengi na ushirika. Namba saba, ujazo wa Roho Mtakatifu. Namba nane, kunena kwa lugha mpya.
14, utawala wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. 13, hukumu kuu ya mwisho. 16, mbingu mpya na nchi mpya. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Iko 16.
Kwa shukrani. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Janeti.
Amen.
Nafikiri nilikujaga kusali hapa, wengi sio wananijua, wengine wanifahamu.
Amina.
Nilikuja hapa nilikaribishwa na Mtalemwa ambapo nilikuwa ninapitia matatizo mengi. Kuna mtoto wetu mmoja alikuwa ananisumbua sana nyumbani, lakini nashukuru toka nimeanza kusali hapa namshangaa sana Mungu wa Penuel.
Amen.
Kwa sababu shetani alinipiga kwenye habari ya uchumi mpaka roho ya umauti ilikuwa inanifuatilia. Basi Mtalemwa alivyonileta kusali hapa kidogo, sasa hivi naona ni afadhali hata kwa habari ya uchumi kidogo naona ni afadhali, sio kama mwanzo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maombi yenu, nashukuru sana Mungu wa Penuel amenisaidia, amenifungua baadhi ya vitu, kwa mfano wale mandoto machafu. Yaani hata kuna inafika kipindi nilikuwa kulala peke yangu nilikuwa naogopa. Lakini toka nimekuja hapa, yani naweza kusali, naweza kuomba, yani nina imani nakuwa sina uoga. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, lakini pia nikutie moyo wewe unayepitia matatizo. Yaani kwa kweli mimi Mungu wa Penuel jamani. Lakini ana nguvu. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini, ikifika zamu yako tu utashinda. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijulikani sana. Kwa jina naitwa Juliet Jonas au Mama Ea. Namshukuru Mungu ameniokoa, ameniponya. Nilikuwa naumwa, nilifanyia operation. Nimeenda salama, nimetoka salama na wiki moja, lakini namshukuru Mungu kwa uponyaji wangu. Mchungaji, nashukuru na uongozi wako, Ushemasi wa Manyema na watu wake. Kweli Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Janet, si ndio? Mbali. Lakini amesema mimi nitakuwa mshirika wa hapa. Nikasema inawezekana. Pale palipo na baraka yako endelea kupashikilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Juliet, ngoja nigeuke huku nikuangalie usoni. Yaani nilipoambiwa Juliet amelazwa, yuko Mwananyamala, amefanyia upasuaji. Yaani yupo kwenye ushemasi wa nani? Wa Mama Bugari. Mama Bugari mwenyewe jina lake Juliet. Sasa namwambia mzee kiongozi, sasa huyo Juliet si ndo Mama Bugari? Akasema hapana, ni mshirika wake.
Kumbe binti anafanya kazi, kwa hiyo toka alipookoka kuna wakati anapata nafasi, kuna wakati anakosa. Na sasa hivi nafikiri yuko hapo kwa sababu ya hizo ED, si ndio? Akimaliza ndio huonekana. Lakini shemasi wake anamjua. Naomba muige tabia alionayo Mama Juliet Mugai. Washemasi, kuna washirika kweli wanakosa nafasi ya kuja kanisani, lakini ni washirika wa Penueli. Mama, nilikuwa nije hospitali. Sasa namba ya simu nikakosa na jina. Unakumbuka pale maaskari ukiingia tu pale wanakuuliza jina lako. Amina. Nilimwona jana wakati wanatoka hapa akamwangalia na Juliet akasema, mbona sio mdogo wangu hapa ananifuata? Ana nini? Kumbe anajua kwamba ni upendo na yeye Bwana amemtendea makubwa. Mungu awabariki sana. Wimbo wa pili studio.
Haleluya. Haleluya. Unaweza kuongeza tena vigelegele kwa Yesu. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako kuna kitu leo. Mwambie kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Mwambie kuna jambo leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Waliochoka haleluya. Waliochoka wote haleluya. Umeshachoka watumishi wa Mungu. Waliochoka wote haleluya. Inabidi sasa tufunge kipindi. Waliochoka wote haleluya. Waliochoka wote haleluya. Amina, tuvumilieni tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kipindi kingine kizuri sana. Wanawake haleluya. Mimi nashangaa kumuona mwanamke amekaa kinyonge nyonge leo. Nasikitika sana. Maana ni siku moja tu kwa mwaka. Haleluya. Na usiseme eti hii ni siku ya kina fulani, ni siku ya wanawake wote. Haleluya. Haleluya. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Asante sana. Tunaingia kipindi kingine. Jamani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nasema na wewe mwanamke. Wewe mwanamke ambaye hutaki kumtumikia Mungu, unapambana tu na mambo yako. Muda wa ibada wewe tu kwenye season. Unaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haukumbuki hata kumwomba Mungu. Haukumbuki hata kufanya utumishi. Haukumbuki hata kwenda kumtia moyo mwenzako. Umekaa tu unategemea Mungu atakubariki. Jamani, hizo baraka zitakuja? Jamani, hayo mafanikio tutayaona? Mwanamke shujaa ni yule anatoka kumtumikia Mungu. Mungu ameweka utumishi ndani yako. Mungu ameweka utumishi ndani yetu ili tumtumikie yeye katika roho na kweli. Mungu ameweka vitu ndani mwetu tuvitumie, maana ipo siku tutadaiwa. Jamani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanamjua Esther? Wangapi wanamjua Esther? Esther
Zurura na kanga kifuani. Ipo hiyo? Mwanamke ameamka asubuhi anaenda kuzurura kwa jirani yake, hata kitanda hajatandika. Upo mwanamke? Watoto wasichana. Msichana utamkuta kanisani kapendeza, ananata. Ukifika chumba anacholala utaogopa. Msichana hajui kutandika kitanda, msichana hajui kuosha vyombo, msichana hajui kusugua sufuria. Ipo hiyo? Hebu nikupe mfano mmoja. Mama mwangalizi, naomba uje hapa mbele. Naomba uje mama mwangalizi. Unamwona huyu mama? Anaenda miaka 60. Unamwonaje? Hebu muangalie kuanzia kichwani mpaka chini. Mwanamke msafi. Huyu mama ukimwona Jumatano kavaa kapendeza. Nywele zake kachana kapendeza. Kavaa kisipo chake vizuri. Kama umri wake miaka 60. Je, wewe msichana? Sawa. Kwa hiyo mwanamke usafi. Usafi wa mwanamke sio kwamba unaanzia usoni kupaka wanja, kupaka ranga mdomo. Usafi wa mwanamke unaanzia kule nyumbani bibi. Usafi wa mwanamke unaanzia kitandani. Usafi wa mwanamke unaanzia sokoni. Usafi wa mwanamke unakuja mpaka kwenye vyombo anavyovitumia. Haleluya. Bwana Yesu yeye ni kielelezo kwetu. Yeye alikuwa msafi, yeye alikuwa mtakatifu. Na sisi kama tunamcha Mungu, kama tunamcha Mungu, tunaishi maisha matakatifu, na sisi tunatakiwa tuwe wasafi. Ukiwa msafi wa roho, uwe msafi wa mwili. Niseme nisiseme? Hilo lako mwanamke, hilo lako msichana, lichukue ukalifanyie kazi.
Niseme nisiseme? Niseme. Nataka nizungumze na wale ambao hawako tayari kwa ajili ya unadhifu. Nazungumza na wamama na wababa. Wewe ambaye unatoka nje, shati yako imejikunja kama vile panya katapika, na ukitembea hata una wasiwasi, unasema mlokole yule kapita, mpaka mnatupa sifa mbaya kwamba walokole ni wachafu, eti walokole hawajielewi. Wewe ukitoka ndani, bibi, ukitoka ndani, hata kama una nguo hizi mbili, nyoosha nguo yako, fua, anika, nyoosha, vaa uwe smart. Upo? Hatutaki ulokole wa kizamani, shoga yangu. Sisi ni pamoja tumeokoka, tulikuwa tunaona walokole kama wamechanganyikiwa tu. Maana anakwambia, anakufuata, anakwambia Yesu anaokoa. Sasa na mimi akiniokoa kwa kama wewe. Yesu gani? Yesu gani? Kwa hiyo tunapokwenda kushuhudia, hakikisha uko nadhifu, hakikisha uko msafi. Sasa ole wako tukutume kushuhudia alafu utuache. Halo, niseme nisiseme? Tuwe nadhifu jamani, tuvutie jamani tukitembea.
Wanawake, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Haleluya. Wanawake kwa habari ya kuchakalika. Ehe, maana wapo ambao tunasema mimi siwezi kubeba beseni kichwani nikatembeza mboga. Tafuta 200 na mwanamke. Niseme nisiseme? Haleluya. Jamani, tuchakalike. Akileta 200 na wewe kaleta 200, hatujasomesha jamani, hatujajenga jamani. Niseme nisiseme? Usiseme ajira ngumu, katengeneze hata karanga mwanamke. Haleluya.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Naongea naye mwanamke ulioko kwenye ndoa. Mungu
Nimepokea upande wangu, maana nilikuwa naona nasema aliposimama Regina nikaona wanaume wananiangalia, mimi sijui sijapasi hapa. Jamani, haleluya! Haleluya! Wapo. Bwana ndiye. Bado kuna wengine tena, wengine ni wadogo kabisa, wanasema tu fahari yetu. Bwana ndiye. Yaani mimi naona mpaka kule mwisho kwa Mama Esther. Bwana ndiye. Karibu watu wa praise. Tukamwadhimishe Mungu kwa ufupi, alafu tutaendelea. Nikisema watu wa praise, jamani, sitegemei kama watu bado wanaendelea kuketi. Nategemea tu watu tusimame tu tuende kumwadhimisha Mungu wetu.
Asante Mtakatifu, asante Mungu wa uzima, asante Mungu wa neema. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa milele, asante Mungu wetu. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi yako, piga makofi yako mazuri kwa Mungu wako. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza Mungu. Asante Mfalme Baba yetu, asante. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki kwa huduma nzuri iliyotukuka. Bwana Yesu, tuletee mnenaji wa neno mchana wa leo. Karibu mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunambariki Mungu na pia tunalishukuru sana kanisa la TAG ambalo limeweza kumpa mwanamke nafasi yake. Kwa muda huu naomba nimkaribishe katibu wangu ambaye ndo anatuletea neno la Mungu kwa siku ya leo. Wakati anasimama hapa, piga makofi na vigelegele. Basi ngoja tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Tunasema asante tena kwa siku nzuri uliotupatia Bwana. Asante Mungu wa mbinguni, maana hakika leo umetukusudia yaliyo mema Bwana. Baba, katika jina la Yesu namkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mafuta ambayo umeachilia ndani yake Bwana. Asante kwa ajili ya neno ambalo umeachilia kifuani mwake Bwana. Ninakutukuza, ninakuinua, maana unakwenda kumtumia kama chombo tu. Atakwenda kunena yale ambayo umekusudia ndani ya maisha yetu siku ya leo. Ninakabidhi kanisa zima mikononi mwako. Asante Bwana, maana utatupa masikio ya kusikia. Ninakubariki Jehova, ni katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana. Bwana ndiye. Bwana ndiye. Amina. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa wanawake kusimama mbele zake na kuhudumu siku ya leo. Amina. Na mshukuru mchungaji kwa fursa hii ambayo umetupa wanawake. Nashukuru kwa kuwa umeruhusu nisimame mahali hapa asubuhi ya leo. Nashukuru uongozi wa wanawake ambao pia umeruhusu niseme na wewe, Mungu aseme na wewe kupitia mimi asubuhi ya leo. Lakini
Wakasafiri kutoka huko kwenda Gudgoda, wakatoka Gudgoda wakaenda Yotbatha, nayo ni nchi ya vijito vya maji. Na wakati huo Bwana alitenga kabila ya Lawi ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Ndipo asiwe na fungu Lawi wala urithi pamoja na nduguze. Bwana ndiye urithi wake, kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako. Nikakaa mle mlimani kama hapo kwanza siku 40 usiku na mchana. Bwana akanisikiza wakati huo nao asitake Bwana kuangamiza. Bwana akaniambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia waimiliki nchi niliyowaapia baba zao ya kuwa nitawapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kipengele kifuatacho baadaye, lakini kitabu cha Kumbukumbu kimeandikwa na Musa, na kwa ufupi hapa anaelezea jinsi ambavyo Mungu alikuwa akisema naye Na mambo aliyokuwa akimweleza awaeleze wana wa Israeli jinsi ya kuenenda na Mungu na ahadi zake, kwamba nchi hiyo amewapa, baraka hizo amewapa, zile ambazo aliwapa baba zao na wao wamewapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anawawazia mema watu hawa. Lakini nitasoma Yeremia sura 29 mstari wa 11. Yeremia sura 29 mstari wa 11. Nitasoma na wa 12, lakini unaweza ukaandika wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliyesoma Kumbukumbu, naomba usome Kumbukumbu hiyo 28 mstari wa 3 mpaka wa 13.
Kumbukumbu 28
Mstari wa 3 mpaka wa 13.
Amina. Nasoma andiko, anasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hu chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyangalia na kuyafanya. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ulikuwa unafuatisha. Sijui kama ulikuwa unafuatisha. Yaani hakuna eneo ambalo Mungu ameliacha hapo katika hizo baraka. Iwe ni kikapu chako cha unga, iwe ni mashamba, iwe ni kibali, hakuna eneo ambalo Mungu ameliacha hapo. Na baraka za Mungu kwake ni kama kanuni. Ziko hivyo tu, kama ambavyo kwenye maisha yetu, ili kila jambo litokee kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Liwe baya au zuri, lazima kuwe kuna kitu ulifuata ili baya likatokea au ili zuri likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Natamani liingie mioyoni mwetu kwamba Mungu bado anatuwazia mema. Sijui kama kuna mtu amenisikia. Mungu bado anatuwazia mema. Tunaposema Bwana ndiye fahari yetu, sio kwamba inatoka mdomoni, ila neno lake limetuambia. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, utoke katika ile hali ya unyonge na kusononeka na kuona kwamba pengine wanapoongelea hayo mimi hayanihusu. Haya yanatuhusu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kama nilivyosema, kuna kanuni. Ili hayo yatokee, lazima kuwe na kanuni na mambo ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu ni mwema, Ni kweli Mungu anatuwazia mema, ni kweli baraka ni zetu, lakini haziwezi kutokea hivi hivi tu kwamba mimi nichague kuishi ninavyotaka alafu baraka zile zikanipata. Kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuna maandiko mengi kidogo, sitasoma yote, lakini nitasoma machache na nitaendelea kuomba usaidizi wa yule mtu aliyekuwa ananisomea. Jambo la kwanza na ambalo linazaa mengine ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utii. Yaani hili neno nimelitafakari nikashangaa sana. Kumbe neno utii ni jambo kubwa sana. Kwa sababu kama ulikuwa unafuatisha ile andiko la kwanza la Kumbukumbu sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa 12, Musa mwenyewe alikuwa anatii kile, anapewa maagizo na Mungu, anapewa maagizo na Mungu, utawaambia hivi, utawaambia hivi, na yeye analipeleka. Ilikuwa ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kwamba Mungu anatuwazia mema na kwamba wema wa Mungu ili utimilike kwetu kuna kanuni kwanza. Utii ni nini? Utii ni hali au ni hali na kitendo cha kukubali mamlaka na kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka juu yako. Nitarudia. Utii ni hali na kitendo cha kukubali, unaweza kuongeza na kuheshimu mamlaka na kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka juu yako. Siku moja mchungaji alitoa mfano akasema sijui kuna mahali watu wanasalimia kwa kupiga magoti. Na hiyo ni kitu kizuri sana. Ijapokuwa sisi kwetu Wachaga haipo, lakini mimi nilifundishwaga tangu nikiwa mdogo kwamba ukimsalimia mtu mzima lazima upige goti. Si heshima jamani, si heshima? Ni hali ya kuonyesha heshima. Lakini siku moja mchungaji akasema kuna mtu alisema mimi nilikuwa nimepiga magoti lakini moyoni nimefanyaje? Nimesimama. Kwa hiyo utii sio kusema ndio nitafanya tu. Unaenda na ile, ndio maana nimesema ni hali na kitendo. Unaenda na ile hali ya unyenyekevu kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda na ile hali ya kukubali, kuikubali ile neno Kiswahili na Kiingereza kinasema ku acknowledge, kutambua kwamba huyu aliyeniagiza ana mamlaka, ana nguvu, ninapaswa kumtii kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili haya mema ambayo Mungu ameagiza kwamba yatatupata ili yatokee, kama nilivyosema, zipo kanuni za kimungu. Na utii wa kwanza ambao tunapaswa kuwa nao, maana haya ni mambo ambayo tumeagizwa na Mungu, sio mambo ambayo sisi tunajipangia wenyewe. Kipindi hicho cha nyuma, kipindi cha kina Musa, Yesu hakuwa amedhihirishwa kama alivyodhihirishwa sasa hivi. Lakini Roho Mtakatifu alitenda kazi kupitia manabii wake ambao mmojawapo alikuwa Musa. Na Musa alikuwa mtiifu kwa Mungu hata katika nyakati ambazo akili zilikuwa haziwezi kupambanua mambo, bado alikuwa mtii kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu walitii zile sheria, amri 10 za Mungu walizopewa na maagizo mengine yoyote ambayo Mungu alikuwa akimpa Musa, waliyatii, na hiyo kwao ilikuwa ni hali ya utakatifu. Lakini kama tu ilikuwa ikiambatana na moyo wa unyenyekevu. Sisi hivi leo ndio zile sheria, amri 10 za Mungu zina apply kwetu, lakini zipo ambazo kwa sababu ya udhihirisho wa Yesu ambaye yeye amekuja kuitimiliza sheria, hazi apply direct. Bwana Yesu asifiwe. Je, utii wa kwanza ni kwenye nini? Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapoamua kuishi maisha ya utakatifu umemtii Mungu, eh? Umemtii Mungu, maana tumeagizwa tuwe watakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni maisha mazima ya Kristo anayoishi kwa kuzingatia kanuni ya neno la Mungu Ya kumkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Natamani tuzingatie kila kipengele, ni maisha mazima. Yaani sio hapa kanisani ukitoka utakatifu hamna, au ukiwa nyumbani ukitoka unaenda kazini utakatifu. Ni maisha mazima ya Mkristo anayoishi kwa kuzingatia kanuni ya neno la Mungu baada ya kumkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kumbe huyu mtu ambaye ni huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni joto au ni kwamba tunasikiliza kwa makini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba mvua tunanyeshiwa wote, wema na waovu. Kuna mambo yanatupata wote, neema za Mungu kama wanadamu, kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema, na Mungu ana subira, anaona kwamba pengine fulani atarudi, pengine fulani atatubu. Lakini baraka hizi zilizoamriwa na Mungu tulizozisikia zinampata huyu mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya msingi ya kimungu. Hakuna njia nyingine ya kukwepa. Hiyo ni kanuni ya msingi ya kimungu. Naomba tutasoma andiko Walawi 19 mstari wa 2. Soma Walawi 19 mstari wa 2. Lakini pia tutasoma Zaburi 16 mstari wa 3. Karibu.
Walawi 19 mstari wa 2.
Ndiyo.
Nasoma. Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Naomba urudie tena.
Narudia. Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Umeona kanuni hapo ambayo imewekwa nayo inakuwa kwamba mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni nani? Kumbe kuna yani Mungu yeye ni mtakatifu. Sisi watu tunaojiita watoto wake, tunaoambatana naye katika ufalme wake, hatuwezi tukawa vinginevyo afu tukaambatana naye. Kwa hiyo mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Nitasoma Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Yapo maandiko mengi mengi mengi, lakini nitasoma machache kwa sababu ya muda. Naendelea kusisitiza kwamba hakuna njia nyingine. Hata ukienda mbele za Mungu kuomba, kama utakatifu haumo ndani yangu, haumo ndani yako, ni kama kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunayataka mema ya Mungu, tunayataka mema ya Mungu kanisa, basi tuwe watakatifu. Jambo lingine ni kujifunza neno la Mungu. Kujifunza neno la Mungu. Yohana sura ya 8 mstari wa 32, andiko la kwanza utaandika. Tafadhali ukienda nyumbani pata nafasi nzuri ya kusoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hivi kutokea giza hapa ni usiku, hakuna taa, hakuna tochi, alafu unatembea, si unaweza ukajikwaa ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wakati tunatoka kwenye mkesha, nilikuwa na Mama Esther kwenye mida ya saa 12 kasoro nafikiri. Sasa mvua ilikuwa imenyesha, kwa hiyo kuna matope. Tukapita sasa tukufika mbali hapo, tukateleza, tukataka kuanguka. Tukasema ngoja tuwashe tochi. Kwa hiyo tukawasha tochi, kwa inatusaidia kuona wapi pana maji maji tusikanyage, wapi pakavu pako salama tupite. Ule mwanga ulitufungua, ulitupa kuona vile ambavyo tungeanguka kama si ule mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni taa na mwanga wa miguu yetu. Ni mwanga wa njia zetu. Ina maana sisi njia zetu kama hazina mwanga tunaenda gizani. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda gizani. Kama alivyokuwa anasema mwalimu wa Sunday school, amekuja mtu Anakuletea sijui mafuta sijui kitu gani, anakwambia unaumwa, kunywa hii itakusaidia. Wewe mwenye neno la Mungu utapotea? Wewe mwenye neno la Mungu utapotea? Lakini kama huna neno la Mungu utapotea. Na katika kupotea huko ndo utakapoenda kwenye kumkosea Mungu na kuyakosa mema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kuamini neno la Mungu. Ili andiko naomba tusome Ebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuliamini neno la Mungu. Unajua, unapolijua neno alafu huliamini, huna tofauti na mtu wa dini. Yaani huna tofauti na liturujia tu. Kwamba kipo hapo, labda nimezaliwa humu, nimesikia hivi, ndio basi ngoja nilifuate, lakini siliamini. Na neno halitendi kazi ndani yako pasipo na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuokoka tu, kuokoka lazima uamini, ukiri, hivyo vyote vinaenda kwa pamoja. Imani ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu, maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Waebrania 4:1-3.
Ndiyo.
Soma. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ulikuwa unafuatisha hilo andiko linatisha. Ndio maana siku moja mchungaji alisema, umesikia mtu anakaribia kufa, mnaenda pale chap chap, muongezeni sala toba, muongezeni sala toba. Mnamwombea, mnamaliza, sema namshukuru Mungu aliokoka akaenda mbinguni. Kuna mawili, huenda alifanya haraka akuridhishe umalize sala yako, au kweli alipokea, kwa sababu lazima akubali. Lazima akubali, na kukubali ni pamoja na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni bure kama imani haipo hapo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuliamini neno la Mungu kwa habari ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 3, kutenda neno. Kutenda neno. Kutenda neno. Tunasikia maneno ya Mungu kila siku, lakini unaonaje mchungaji kila siku anahubiri hapa kwa habari ya neno la Mungu kwamba jamani, tumepaswa kuja kukutanika kama ilivyo desturi ya waamini. Alafu mchungaji mwenyewe hadi Jumatano, Jumapili, siku nyingine anasema leo nimechoka siendi. Wakati wa kuwekea mikono hapa watu kama neno la Mungu linavyotuagiza kwa ishara, ishara hizi zitafuatana na waaminio, wekea mikono watu wapone mapepo. Mchungaji anasema mimi mwenyewe kusema kweli sijui kama naweza kumwombea huyu mtu. Si tutahama, tutaondoka taratibu, si ndio? Yaani neno lazima lichukuliwe hatua. Neno la Mungu kwa upana wake lina maagizo mengi sana. Kwa hiyo tunapaswa kulitenda neno, ndiko kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kumtii Mungu ni kutenda neno. Hapo ndipo mema yatatukia. Kwenye neno la Mungu, hichi kitabu ni kitabu ambacho hakuna kingine kama hichi duniani. Kina maagizo yote ya maisha mazima ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuweze kulitenda neno. Utasoma kwa wakati wako Zaburi mstari wa 119 mstari wa 9. Nilipenda sana ile andiko. Utasoma Zaburi 119 mstari wa 9. Lakini pointi ya 4 ni kuomba. Kuomba. Kuwa mtu wa maombi. Mchungaji anasema sio yale maombi ya kumsalimia Mungu. Ukiamka asubuhi unaomba huko unajiandaa, dakika 2 umeondoka, sio hayo. Kuwa mtu wa maombi.
Biblia inasema kwa habari ya Daniel, mchana alifungua dirisha, yani kuangalia mji kabisa. Tena yeye alikuwa katika mazingira magumu, walikuwa wamezuiliwa, wamekatazwa kabisa kuabudu kwa jina la Mungu huyo. Lakini yeye asubuhi kama mtu anayekunywa dozi, mchana afungua madirisha anaomba. Ina maana maombi ni maisha ya mwamini. Na kama wewe ni mtu ambaye unaishi maisha ya maombi, Mungu atasema na wewe kwa habari ya mambo mengi sana. Mungu atasema na wewe kwa habari ya maisha yako. Mungu atasema na wewe kwa habari ya maisha ya mambo yajayo. Mungu atakuonya hata katika njia ambazo haziko sawa. Utajikuta hata tu sio mtu wa maneno mengi kwa sababu unaongozwa. Unajua Roho Mtakatifu ana principle zake, na moja ya principle zake kukaa karibu na yule mtu ambaye anakaa karibu naye. Na moja ya kukaa karibu na Roho Mtakatifu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeokoka miaka 20, 40 iliyopita, lakini ukawa mkavu tu. Mungu atusaidie. Unaweza ukawa mkavu kabisa. Yale maisha ya maombi ni sawa na mtu ambaye anaweka taa kwenye mafuta kila wakati, haiishi, itawaka muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshasikia mtu anakuambia Mungu amesema na mimi kwa habari ya 1 2 3. Mungu amesema na mimi kwa ajili ya huyu mshindi. Amesema huyu Mungu anasemaga na yeye tu. Na wewe hakuna upendeleo kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye zama ambazo pazia ilishapasuka, kila mtu anao fursa ya kwenda mbele za Mungu kumweleza haja zake, lakini kumuishi maisha ya kusema na baba yako. Ndio wazazi hawapasi kuwa na upendeleo, lakini yule mtoto ambaye yupo karibu na mzazi, mzazi tu anajikuta kuna namna anakuwa karibu naye. Hivyo hivyo kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mema yatakukuta ukiwa umetengeneza mahusiano yako na Mungu. Na njia mojawapo ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu ni njia ya maombi. Mungu atusaidie. Utasoma Wafilipi 4 mstari wa 23. Utasoma Mathayo sura 26 mstari wa 41. Nitarudia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 23. Mwalimu, naomba tusaidiane kuwatuliza watoto kidogo. Mathayo 26 mstari wa 41. Bwana Yesu asifiwe. Kidole nyoosha moyoni mwako. Wangapi tuna ratiba ya maombi? Unajijua tu kwamba achana na maombi ya kufunga. Yaani ukiamka asubuhi leo mpaka jioni unajua kuna muda wangu fulani nitaomba. Wangapi tunasoma Biblia? Au ndio ile mchungaji anasema Jumapili unaikung'uta vumbi. Mungu atusaidie. Yaani ili tunaposema kwamba Mungu anatuwazia mema, hizo ndo njia. Yaani hizo ndo njia, hakuna njia nyingine, hakuna janja janja. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano ni kufuata maongozi ya watu wa Mungu tulio nao. Kufuata maongozi ya watu wa Mungu tulio nao. Kipindi hichi cha kina Musa, wana wa Israeli walimfuata Mungu, alimtumia Musa kuongoza wale watu. Na katika kila jamii kuna maongozi ya kiserikali, maongozi kila mahali. Hata ukienda shuleni kwa watoto wadogo kuanzia darasa la kwanza unakuta kuna kiranja. Lazima kuwe kuna kiongozi juu ya watu. Zaidi sana kwetu sisi watu wa Mungu. Hawa wachungaji, watu wa Mungu ambao Mungu amewaweka, wanasimama katika nafasi kubwa sana. Ni kwa sababu tu tumewazoea na tunaingia na kutoka nao, kwa hiyo tunaona ni kitu cha kawaida. Lakini ile hali ya kiuchungaji ya kiungu inatembea juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zinaamriwa kwetu kupitia kwao. Lakini maongozi, Mungu ameweka namna ya kutuongoza sisi kupitia wao. Kuna watu siku hizi wameinuka wanasema, mimi dunia ilivyofika nitakuwa tunasali nyumbani kwangu. Siku hizi kuna online churches, nafungua YouTube naingia. Sikatai, ni sawa, lakini utakuwa kiroho. Kwanza utii umeuacha. Utii umefanyaje? Umeuacha. Wewe ni kondoo gani anajichunga mwenyewe huko? Wewe utakuwa sio kondoo, itabidi Tafutie jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate maongozi ya watumishi wa Mungu waliowekwa mbele yetu. Humo ndio tutafundishwa jinsi na namna ya kutembea na kuwa salama. Unajua, ukisoma ile Zaburi ya 23 tunaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, ananiongoza kwenye majani mabichi, kando ya utulivu. Yule ni Bwana anatuongoza. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho mimi mwenyewe nimekitafakari kikanishangaza. Ule uongozi wa Yesu Kristo kama ulivyo uko juu ya hawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapotuongoza wanatuambia hivi tunaenda hivi, hapa tunaenda hivi, hapa tunafanya hivi. Usifikiri kwamba kwani iliandikwa wapi, kwani hilo na lenyewe ni andiko hilo, si mtu kaamka asubuhi kajipangia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tunapoanza kupotea, hapo ndo tunapoanza kufanyaje? Kupotea katika kuhakikisha kwamba tunaishi maisha matakatifu, katika kuhakikisha kwamba tunaufikiria ule wokovu, lazima tuwe watii kwa maongozi yaliyoko mbele yetu. Ndio maana unatakiwa uwe mwangalifu sana na mahali unapokwenda kwa ajili ya kusali au kuchungwa, kwa sababu ukienda mahali ambapo sio sahihi utapotezwa njia, lakini ukienda mahali ambapo ni sahihi utakuwa imara. Tunakuja kila siku hapa, mchungaji anasema maneno ya Mungu, lakini sio tu kuhubiriwa. Kuna mambo ya kawaida ya maisha haya ambayo utaenda kwa mchungaji, mchungaji 1 2 3 anatuambia fanya hivi, fanya hivi, ishini hivi. Sisi kama kanisa la TAG, zipo principle na namna na kanuni ambazo tunatakiwa kufanya na kuishi. Zingine zinaweza zisiwepo kwenye Biblia kweli, lakini ndio namna ambavyo Mungu amewapa viongozi wetu kutuongoza na kuishi ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anisaidie, akusaidie na wewe, tuwe watii katika mambo yote ikiwemo viongozi wetu. Hapo tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mingi ya watu ambao walikuwa watii. Tunawafahamu, tumewasoma kwenye Biblia, na hawa watu Mungu amewatumia kwa namna ya ajabu sana. Kuna muda huwa nikitafakari nasema, kuna muda unaweza ukasema wewe umepita kwenye jambo fulani, kumbe hujapita. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda huko, nataka nitoe mfano wa yule tajiri ambaye tunamsoma kwenye Biblia, ambaye alikuwa anakula na kutupa makopo chini, Lazaro anaokota anakula. Lakini baada ya kufa Lazaro akaenda kifuani mwa Ibrahim. Na yule tajiri tunajua alikoenda, jamani. Kanisa tunajua alikoenda. Lakini akiwa kule akawa anamwambia Ibrahimu, baba Ibrahimu, mtume hata Lazaro aniletee hata tone la maji niliburudishe koo langu. Akamwambia hivi, yani hapa katikati yetu hatuwezi kuonana tena. Akamwambia basi nenda huko, mtume mtu huko duniani aende akawaambie na ndugu zangu watano kwa habari ya huku ni kubaya. Lakini baba Ibrahim akamjibu kwamba huko kuna wanabii, kuna kina mchungaji Rafael humo, wasikilizeni. Hivi tunafikiri atashuka Yesu hapa aje atuambie 1 2 3 kuhusu kuyaishi maisha matakatifu? Eti kanisa, Mungu atusaidie. Lakini kuna mifano mitatu natamani tuitazame ya watu ambao walitii. Kuna mfano wa Abeli. Tunafahamu kwa habari ya watoto wa Adam, Kaini na Abeli. Japokuwa Abeli hakuishi maisha marefu kwa sababu ya jeuri ya kaka yake, lakini tunaona neno la Mungu lilikuwa linamwambia Kaini pale kwamba sadaka ya ndugu yako nimeitakabali, nimeikubali, kwa sababu huyu alifanya kilicho bora. Yeye alichinja wanyama walionona, akamtolea Mungu sadaka ya kupendeza mbele za Mungu. Amefanya nini? Ametii, anajua hivi ndio anavyopaswa kufanya, na Mungu aliitakabali sadaka yake. Kaka yake akaona wivu akamuua. Lakini kuna watu wengine wa Mungu wakuu sana kwa habari ya Ibrahim ambaye Mungu anamuita rafiki yake. Ukisikiliza habari ya Ibrahim, kwa kweli viatu vyake ni kama havivaliki. Viatu vya Ibrahim ni kama havifanyaje? Havivaliki. Hapa ndani hakuna mtu Ambaye ana umri kama yule mzee ambao alipata mtoto akiwa na umri ule. Lakini Biblia inasema kwa habari ya utii wa Ibrahim ulikuwa ni wa hali ya juu. Yeye alijua mradi Mungu amesema anatii. Tena sio anatii kwa shingo upande kwamba kama hivi nilivyosema umepiga magoti lakini umesimama moyoni. Anatii na kuamini kwamba ili mradi Mungu amesema atajua yuko nyuma. Yeye anachojua ni kupiga hatua na kufanyaje na kutii. Mzee wa umri ule anapata mtoto mzeeni sana, katika hali ambayo kibiolojia haiwezekani, yeye pamoja na mke wake. Halafu eti Mungu anamwambia amtoe yule mtoto sadaka. Ndio maana anasema viatu vyake kwa kweli havivaliki. Lakini alimtii Mungu. Na mwanaye anamuuliza, baba yangu, sijui kuni tunazo. Akaeleza vitu vyote tunavyo, mwana kondoo yuko wapi baba yangu? Hivi si unaweza ukageuza ukasema mimi hapa nimeishia hapa, Mungu, nimejaribu hata mimi na wewe unaona. Ilikuwa ni jaribu zito. Unajua tunaposomaga Biblia wakati mwingine tunasomaga tu kama hadithi, lakini ni uhalisia mzito sana. Lakini huyu mtu alimtii Mungu, na tunaona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alishangaa na ambavyo baraka zake mpaka leo, mpaka siku zijazo, kwa sababu ya Ibrahim, Israeli wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwe watii kama tunataka haya mema tuyapate. Lakini unaonaje Mungu alivyomwahidi Ibrahimu kwa habari ya uzao kama mchanga wa bahari? Ule mchanga wa bahari hata usipochota, ukifanya tu hivi kidole, huwezi kuhesabu zile punje ambazo zimegusa kidole chako. Huwezi. Lakini mpaka kesho Israeli wana neema ya kipekee ya Mungu kwa sababu ya yule baba. Mungu atusaidie. Lakini kwa habari ya Ayubu ambaye Mungu anasema Biblia inasema hakuna mtu mwadilifu kama yeye. Ni kauli fulani nzito sana Mungu aseme hivyo kwa habari yako, eh? Hakuna mtu mwadilifu kama yeye. Na Mungu alijivunia kiasi kwamba akaruhusu shetani aende akamjaribu. Na kweli yule baba alipoteza watoto wake wote wote kupitia ile jaribu ambalo shetani alimjaribu. Na mbaya zaidi, yule aliyepaswa kumfariji mke wake akamwambiaje? Akamwambiaje kanisa? Mkufuru Mungu ufe basi. Kama itoshi akapata majipu. Yaani alipitia kwenye mambo magumu ambayo kama hujakaa sasa utasema kuna kitu kamkosea Mungu. Hasa zamani zile unasema huyu amelaaniwa huyu. Lakini hakumkufuru Mungu. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimpa utajiri mkubwa, akampa na watoto wazuri kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kutembea kwenye maisha ya utakatifu kunahitaji subira. Na wakati mwingine ni ngumu kuamini kitu usichokiona au usichoona hata dalili zake. Na kama ambavyo tumefundishwa kwenye Sunday School, naona Roho wa Mungu tu anataka aseme na sisi kitu fulani. Ni rahisi sana mtu kuamini kitu kilicho nje ya muda na karibia na mwishoni. Tulikwisha kusoma kwa habari ya baraka ambazo Mungu ametuwekea. Amina. Tulikwisha kusoma. Ina maana mtu anayeishi maisha ya utii, baraka hizo zote zilizotajwa hapo zinampata. Mema ya Mungu ambayo tumeyasikia hapo yanatupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi sana tusikie usipotii inakuwaje? Kumbukumbu 28 mstari wa 15 na kuendelea. Maana unaweza kusema basi nisibarikiwe tu yaishe maisha yenyewe magumu, kusema kufuata njia ya Mungu sitaweza. Je, kuna adhabu? Usipotii inakuwaje? Kumbukumbu 28.
Kumbukumbu 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao kwa kuimiliki. Bwana atakupiga, narudia, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa tausi na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Mstari wa 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni laana mbaya sana. Na naomba Mungu anisaidie na akusaidie tusichukulie kawaida maneno ya Mungu. Ni rahisi sana kuchukulia kawaida kwamba labda leo ni Jumapili, tumekuja kanisani, ni kawaida kuhubiriwa. Lakini neno la Mungu ni kanuni kwake, ni kama sheria, haitanguki. Mungu atusaidie. Kama tunataka kuyafikia haya mema ambayo Mungu ametuambia leo, kama ujumbe unavyosema kwamba Mungu anatuwazia mema, Mungu atusaidie tutembee katika misingi, kanuni na taratibu zinazotupasa sisi ili tuweze kuyapata haya mema. Bwana Yesu asifiwe. Ipo fursa leo ya kutubu na kuanza upya maadamu tuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa tumenyamaza, basi kitabu changu na chako kinakuwa kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa habari ya Samson, baada ya kudanganywa na Delila, akawa kweli amesema siri ya nguvu zake, na kweli Wafilisti wakafanikiwa kumfunga na kumtesa sana. Lakini ile mwisho alipopanga kufanya sherehe kubwa, watu wakaja kwenye ile nyumba, wametamalaki watu wengi. Samson alisema, akamuomba Mungu kwamba nipe mara hii tu Bwana, mara hii tu. Akatubu mbele za Mungu, na wale watu waliokuwa naye wote pale waliangamia. Watu waliowaua siku ile ni wengi kuliko waliowahi kuwaua. Kwa hiyo hatujachelewa, ipo nafasi ya kurekebisha ili ya mema ya kupata. Usisubiri ufike mahali point of no return, kwa sababu kuna kipindi unaweza ukafika mahali neema ya Mungu ikaondoka kwako kabisa. Kuna watu nawafahamu ambao walikuwa wanamjua Mungu lakini wakaacha njia, na katika njia zao hizo wakafia huko dhambini. Ni kitu kibaya sana, hakielezeki. Lakini leo Mungu ametupa fursa na neema. Ukatenda kusoma hiyo Yoeli sura ya kwanza, lakini pia utasoma Waamuzi sura ya 16 mstari wa 29 kwa habari ya Samsoni. Hii Yoeli inaelezea jinsi ambavyo Mungu alikuwa amesema kwamba mazao yale yameliwa na madumadu na parare, mambo mabaya ambayo yalikuwa yanaenda kuwapata Waisraeli. Lakini baada ya wao kurejea, Bwana alirejesha. Yoeli 2 mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipo fursa leo ya kuyapata yale mema ya Mungu kama tu tutarejea na kutubu na kutembea sawasawa na baraka za Mungu. Ndipo andiko hili linasema Kumbukumbu 10 mstari wa kuanzia mstari wa 12. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ili umche, ila umche Bwana Mungu wako. Ndio anachokitaka Mungu, umche Bwana Mungu wako Na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wa baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini govu za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa, huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako na yeye.